Ujumbe umewafikia. Na itabidi tuipeleke kama ilivyo.
Mkiedit na kuja kuvunja kamera. Lazima wajue what is going on. Kupendwa raha nyie. Yaani wote waliokomenti vibaya kwenye ile peji hawajawahi kupendwa na mbaba. Ukipendwa na mbaba ni raha jamani. Hivi unanielewa? Ukipendwa na mbaba ni raha, una glow. Mimi ukiona picha zangu kabla sijaanza kudate wa baba nilikuwa nimechakaa. Nimechakaa kwa sababu gani? Show kubwa, matumizi madogo. Kwa baba show ndogo, matumizi makubwa. I'm telling you the truth. Yaani mimi tokea nimeanza kudate wa baba kwa kweli maisha yangu yamebadilika. Namshukuru Mungu, nimebadilika kiakili. Mimi babangu ndo anayeniforce tuende kanisani. Mimi babangu ndo anayeniforce nifungue mabiashara, niendelee kukuza career yangu. Kwa hiyo ningekuwa na date likaka hapa ningekuwa ninaona wivu mbavu ujinga ujinga. Kudeti wa baba una ni raha. Please detini wa baba. Na waombeni. Mnapopoteza muda na hawa wakaka, utatumika, utatumika, utatumika. Deti baba wako mmoja, tulia naye, imeisha hiyo. As long as awe na nguvu za kiume.
Yamekukuta. Nikwambie pole ama nikwambie hongera?
Nipe pole na chambwa. Nipe pole.
Yaani nashangaa kwamba tuanzie wapi? Tuanzie kwenye kile ambacho kimepostiwa ama tuanzie wapi? Hebu nipe wewe, tuanzie wapi?
Basi mimi juzi amenikuta. Watu wengi walikuwa wanajua kwanza mimi ni lesbian. Na watu wengi walikuwa wanajuaga mimi ni mzee wa jinsia moja. Namshukuru Mungu babu kanistiri. Watu wengi wanadhani labda imeniumiza. Haijaniumiza kwa taarifa yenu. Nataka niwaambie kwamba na wewe Nyundo TV, maana nyinyi ni wambea wote. Nataka nisemeje? Ndio na babu na nimeolewa na nimezaa naye. Shida nimeolewa na nimezaa naye na ninampenda.
Una babu
Jamani, uzuri wa kudeti watu wazima, wanakutekea, wanakujali, wanakusikiliza. Hizi depression achana nazo. You can't. Hizi ni depression.
akina sisi hao.
Yes, siwezi, mi siwezi. Yaani sasa hivi na tokea 2010 na ngapi? 2015 mimi nimeacha kudetigi kwa kaka. Na hiyo scandal kwanza watu walikuwa wanasemaga mimi LGBT kwa sababu unakumbuka ile nembo nilikuwa nimeweka pale ya nani ya mimi sio lesbian, napenda wa baba. Alafu hiyo wala hata sioni aibu. Huyu sio babangu wa kwanza, huyu kama babangu kama wa 10, si 20, si 30. Naenda siogopi kusema hivyo. Kwa hiyo hicho kitu sio kipya, ila kilichonisaidia tu ni kwamba nimesafishwa. Ndio mimi ni mke wa mtu. Msinitongoze kwanza, mnanitongoza watu wenyewe hata mnipa mtumie hela fresh tu. Mimi ni mke wa mtu wa babu.
Mimi nitaka nifahamu kwa mara ya kwanza unaona ile posti, uliona kwa nani ameiposti?
No, kwanza nilitumia na mshikaji wangu bwana. Oya vipi una trend huko? Nani? Babu kakuposti. Babu mmeo kakuposti. Jamani. Kuangalia kaniposti kaandika baby mimi unajua mume wangu amesafiri. Kaniambia baby mimi bla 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 bla. Nikaambia futa hiyo picha nita trend. Kwani hata dakika 3 zimepita. Naona anapostiwa kwenye mitandao. Sijui social media nani, sijui motivation. Mimi sio motivational speaker, mimi ninakuambia unachokisikia. Kwenye page yangu hapa naomba usome. Nimeandikaje? Nimeandikaje? Soma hapo juu.
Mwana wa Nzambe, personal, not emotion, not a motivational speaker, tell you what you need to hear, simple.
Need to hear. I am not a motivational speaker. I tell you what you need to hear. I am not a motivational speaker. I tell you what you need to hear. Nimeona watu wengi mnasema oh, Strong Icome amepostiwa na kuna siku mimi nishaambia tu msidate wa baba. Kila siku unawaambiaga jamani, detini wa baba. Na ukishaanza kudeti mbaba, my dear, you will never go back. Angalia wakina Kaylin. Angalia wadada wengi ambao wanaojiheshimu wakubwa wakubwa. Kwanza baba hawezi kwenda kwa msichana ambaye ni mjinga ambaye hajielewi. There is no way out. Baba ataenda msichana amevaa ovyo ajabu ajabu. Mpaka mbaba akutongoze jamani, you need classic. Hawa watu wakutongozi tu hivi hivi. Kwa hiyo wenyewe mnatakiwa mniheshimu mimi kama mtu mzima kwamba mimi nimeweza kumattract mbaba. Can you attract mbaba? No, you can't, kwa sababu hata mavazi yako unavovaa, unavyo unadhani baba wanachukua tu kila mtu? No. Hawachukui kila mtu.
Kwamba kuna mtu maalum.
Sio kuna mtu maalum, lazima uwe classic. Yaani wana class zao. Sio lidada tu limeenda la ovyo ovyo mbaba anakaa naye. Kwanza ushamwona mbaba mtu mzima amekaa na msichana la ovyo ovyo? Hakuna. Ukiangalia wadada wengi ambao wamedate, twende Madam Rita, twende huyo Kaylin. Na rafiki zangu kibao ambao they dating those kind of people.
They are all smart. Wote ni smart. Kwa hiyo my dear, I am not ashamed. Nataka niwaambie nimefurahi sana kutrendi, nimesafishwa. Kwa sasa wote mmeshajua kwamba mimi sishiriki mapenzi ya jinsia moja. Sishiriki mapenzi. Kwanza nimekataa wasanii wote.
Kwa maana kwamba kuna baadhi ya wasanii walikuwa wamekutongoza
Kibao wakubwa wamenitongoza. Nimewakataa. Siwezi. Mimi nawaga nasema na nini inaitwa uwaga nina na mind sana kuji nini? Kujiheshimu. Yani hamna kitu kinachonikera kama kuanza kudate na mtu. Unajua wasanii wana tabia chafu. Akikudate anaku nini?
kama nakutangaza.
Anakutangaza. Alafu yani inaona kama pia unajaribia CV. Kwa hiyo mimi skendo yangu ukitaka kuipata tafuta kwa wababa. Which is wababa hawatoi skendo, wababa wakusemeshi. Ushamwona baba anajirekodi, labda yule mtumishi wa Mungu, lakini ushamwona baba anajirekodi anafanya mpenzi? Amna. Hakuna.
Naomba tushare kidogo experience yako na kudate na watu wazima. Kuna raha gani? Hebu jaribu kama unawashawishi watu wale ambao wanatamani kuingia kwenye mahusiano ambao kuna vijana na wazee, wapi experience yako ambayo ni nzuri itawafanya wao waweze kudate na wazee
Mtu mzima anakukuza kiakili. Yaani wewe unapoingia kwenye mahusiano na mtu mzima, anakufanya akili yako inakuwa. Umeona? Atakufundisha. Ukidate na mkaka tu hata yani mimi nilivyodetigi na wakaka sijawahi kupataga advantage yoyote ya kusema kwamba nimeendelea kimaendeleo, kibiashara, hapana. Hii nilivyoanza kudate mtu mzima hakupi tu hela ya matumizi, anakufundisha pia kujikuza wewe mwenyewe. Unajua watu wazima wakideti, watu wanachowaza kwanza, anawaza afya yako. Anawaza mfano akifa utaishije. Yaani ndio mapenzi yao yalivyo. Na ni wengi ndio walivyo. Kwa hiyo cha kwanza atakusaidia kufungua biashara. Pili, nitawaita kuwaonyesha nyumba yangu na Airbnb, unajua nimepangisha hapa Kigamboni.
ambayo amejenga babu huyo ambayo watu wanamuita babu?
Yes, na Airbnb ambayo amejenga babu iko hapo Kisota na naipangisha. Kwa hiyo hata siku nyingine nitakuita uje uione. Yeye hata kama ukimwambia siko sawa, nyie wazee wa kuvamia mpaka wakati wa ziwa jekundu bado mnaingia. Lakini wale wazee ukiwaambia hauko sawa wanasema yani hivyo. Na mimi watu wengi watauliza unampendaje? Mimi mara kwanza haikuwa rahisi kukaa na baba. Haikuwa rahisi hata kidogo, hata kidogo. Lakini yeye anavyokupenda anakufanya umpende zaidi. Unajua mapenzi sio, mimi zamani watu walikuwa wanasema kwamba mapenzi sio sura, nilikuwa siamini. Matendo ya mtu yanakufanya unampenda zaidi na kumuona mzuri kila siku. Yaani mtu anavyokutreat ndivyo mapenzi yanazidi. Ndio unakuta unashangaa mkaka ameoa mkaka mdada wa ajabu. Ameoa mshangazi huko, lidada lishangazi. Mimi najua ni shangazi. Lakini unakuta mkaka sasa ameoa mdada ana sura fulani pesa. Kwa sababu gani? Mapenzi. Yaani mtu unavyomtreat mtu ndo mtu anavyozidi kwa yule baba nampenda. Hello baba wangu, Marie Vanessa, I love you. I don't know how to say it in Dutch.
Wakati unafanya maamuzi kuingia kwenye mahusiano na mbabu kama ambavyo watu wanamuita, kuna jinsi ambavyo ulitoka kwa kijana ambaye alikuumiza ama ilikuwaje?
Huyu sio wa kwanza kama nilivyosema eh. Yeah. Nilikuwa na mimi ni mtu ambaye nina focus na maisha. Yaani ninapenda sipendi kuchelewa, yani napenda kwenda haraka haraka hivyo, yani maisha yaende. Kwa hiyo uwaga ukikaa na kijana kama unaona, hata kama ulivyokuja nikwambia kuhusu kupushiana, vijana wa kupushi kwenye maisha sio sexy tu. Kwenye maisha sio kukisiana tu, sio kwenda date tu. Mimi na wewe tuna date, tuko kwenye mahusiano, tunakuzana kibiashara, tunakuzana kiemotional, tuna influenceana kwenda kanisani, tuna vitu kama hivyo, yani tunafundishana wewe mwanangu tuache tabia mbaya. Mimi cha kwanza kabisa mimi hamna mwanaume ambaye kwanza anaweza kuni afford kuniumiza. Kuna kaka limoja tu linaitwa John Bocco huko aliniumiza.
John Bocco tunamfahamu.
Yeah. John Raphael Bocco aliniumiza. That's the only man ambaye I can say aliniumizaga. Lakini eti baada ya hapo Ila mimi baada ya hapo the reason why niliondokaga kwenye mapenzi sio huyo Bocco, lakini mimi niliondokaga kwenye mapenzi na wakaka. Mimi naonaga tu ni bata, labda nilikuwa date the wrong generation. Mimi naona ni bata, naona ni atakuita mtoke. Muangalie movie. Mkikaa mmekaa tu. Mnaoneana tu wivu. Yaani sehemu ambayo mtakuwa mko serious kwenye mahusiano ni kwenye kuoneana wivu. Kwani sio ya nini? Unakuta kama kaka alikuwa hapo nyuma hivyo hivyo. Una date nalo, umekaa nalo, ume nini naongea na wewe. Umekaa nalo, yani mimi ninavyoona tu, yani vijana wengi sisi Kazi ambayo tuliokuwa nayo ni kuoneana wivu. Hatunaga kazi nyingine. Ila wazee hawanaga hizo. Kwanza mzee kushika simu yako ni ngumu. Yaani sijui mpaka umkute mbaba na muda na simu yako ni ngumu sana. Na yeye yani they are matured. Vitu ambavyo iko serious, umekula na kama ujala anakutumia hela vipi? Say do you need, unahitaji pesa, unahitaji nini hivyo? Which is most of wanawake wengi pia ndio wanakukimbilia huko. Alafu pia anakusikiliza. Nyie hamwezi kusikiliza, mnatudharau. Wababa wanakuheshimu, wanakupenda, wanakukuza kama mtoto wao. Kwa hiyo please. Yes, I love wababas.
Wanasema mapenzi bila pesa hakuna kabisa. Nataka nifahamu kwamba wewe katika factors za kuingia kwenye mahusiano na mbabu, pesa huwa inazingatiwa au ndo vile tu caring kama ulivyosema?
Hapana. Sio, kwanza wapendi huyu mwanamke anayeomba pesa. Wanaume watu wazima wapendi mwanamke anayeomba pesa.
Lakini wewe unaangalia wewe hela anazo ndo unaingia nayo kwenye mahusiano?
Yeye anakutunza mwenyewe. Yaani hata akiingia tu kwenye date, mmetoka tu date, unashangaa mmeanza tu kwenye mahusiano. Ngoja niwaambieni kitu. Wanaume watu wazima wengi. Yaani ukiona mwanaume mtu mzima hakutunzi, hakulei, kimbia kwa sababu hakutaki. Mwanaume mtu mzima hata ukienda naye tu date hapo atakwambia nauli. They are matured. They are matured. Kwa hiyo atakwambia nauli hiyo hapo. Chukua 10,000 nenda ka nauli. Chukua 50,000 nenda saluni. Baby nenda saluni. Wewe nikikwambia naomba baby nenda saluni utajibu upumbavu. Utajibu sawa. Yeye utashangaa tu umepata. Yaani hawatumii utumie energy nyingi kuomba. Nyie mpaka mishipa inatoka huku mtu unaomba hela saluni, naomba 5,000. Nimekwambia mpaka una block na mtu akisema kwamba 5,000. Sisi hapana, sisi watu wazima, mimi babangu mimi kumuomba hela sijui mara mwisho ilikuwa lini. Anatuma na anajua mwanamke anahitaji pesa. Kwa hiyo alafu mpaka yani wa baba mpaka akae na wewe akupende. Wewe unadhani Kailini amempata mengi kwa ajili ya kunania kujiuza au kuwa malaya? Ukiona mpaka mtu mzima amesettle na wewe ina maana unajiheshimu, huna historia mbaya, ameamua kukuposti. Yule mbaba ni mtu mzima, ni bosi mkubwa, ana kampuni kubwa.
Ni mbabu wako wewe.
Umeona? Yes. Ukienda kumuita wewe ni mume wangu, mtoto kwanza ni mdogo bado mbichi, teenager. Yes. Yaani yule bado ni teenager sana. Kwangu yule bado sio mbabu. Mtu hata miaka 70 hajafikisha. Mimi baba yangu wa kwanza alikuwa na miaka 78. So unaniambia nini?
Subiri kwanza, wewe kwani una miaka mingapi na miaka mingapi?
Mimi na miaka 35.
Alafu yeye
Ana miaka 68.
68.
Yeah.
Kwa muonekano ule. Una vitu unaficha hivi.
Kweli 68. Kwamba ana miaka 100 au?
Labda 80 80 hivi.
Hapa hajafika huko. Hajafika kwa wazungu wenzetu wakichomwa na jua ngozi zao zinakuwa zina nani? Zinachoka. Unaelewa? Ndio maana wanahitaji, hawana melanin kama sisi. Sisi melanin yetu inatu protect. Ndio maana msichana anayejichubuaga mimi namuonaga ni fala tu. Unachakaa. Yaani kujichubua kunahitaji pesa, kunahitaji kunini, kwa hiyo hivyo. Mimi baba wangu ni mtu mzima lakini hajafikia miaka 70, lakini mimi nishakudate baba na miaka, baba wangu mkubwa sana alikuwa ni Marekani na miaka 92.
Kwa hiyo wewe swala la kudate na wababa kwa kweli ni normal.
Kawaida sana.
We.
Yes. Ni kitu cha kawaida.
Vijana kwa nini
Siwezi, wananchosha. Alafu wala usije ukasema kwamba eti kwenye show wako vizuri, tena wanajua mapenzi kuliko hata nyie ambao nyie mkisha mnataka, hamjui kumwandaa mwanamke, hamjui kufanya chochote, hamjui kutunza, hamjui, yani ni hohe hahe. Na hapa siongelee sijui kwa sababu ni mzungu, hapana, hata wababa wa Tanzania wako hivyo hivyo. Wababa wa mtu mzima tu kuanzia 50 kwenda juu, oe, nawapenda sana.
No, hebu kuwa serious. Mwana mbabu wa miaka 90 80 anaweza kumwandaa kweli mtu?
Yes, inategemea na unavyokula. Ndio maana unaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Usipojitunza sasa hivi miaka yako 50 itakuwa ni nightmare. Kuna watu wana miaka 50 ukiwaangalia na huyo mwingine ana miaka 50 ukimwangalia vitu viwili tofauti. Unakuta mtu ana miaka 50 amechoka, mkaka anayefanya gym. Sisi trainer wetu ni nani gym ana miaka 55 lakini mkaka amejaa mzuri. Vyakula vinamata. Wenzetu wanazingatia vyakula, wako vizuri. Kuta mpaka baba miaka 90 anafanya show vizuri tu. Inategemea, wala hatumii mandude ndude. Wao wanakula vizuri, mboga kila siku, anakunywa maji ya kutosha, anafanya mazoezi, anakimbia. We, mtu anakimbia, unajua wazungu wanapenda kukimbia. Wewe unadhani kwamba show haiwezi? Mtu anakimbia dakika 40, anakimbia dakika 40, anakimbia lisaa dakika 30 huko anakimbia pumziki, wewe unaweza?
Nasema kimoja chali.
Ah, hamna kimoja chali wapi? Tena wale ndo wako vizuri kwa sababu wanajitunza. Nyie ndo kimoja chali. Tena niwaambie wakaka wa siku hizi hamna nguvu kabisa. Kwa baba tunakimbilia sio pesa tu, hata nguvu za kiume. Wakaka wa sasa hivi nguvu za kiume hakuna. Punguzeni chipsi. Nguvu za kiume hakuna.
Usicheke, nakwambia wewe, nguvu za kiume hamna. Yaani wakaka kuanzia 30 kushuka, hamna kitu.
Nikurudishe nyuma kidogo, kipindi kile ambacho watu wanahisi kwamba unashiriki mapenzi ya jinsia moja, hakuona kwamba ilikuwa ni muda sahihi wewe kuweza kumposti babu huyo ambaye wao wanamuita babu, ili mradi kuweza kuwatoa watu wasiwasi?
Mimi sipendagi kuwekaga maisha yangu kwenye social media. Sipendi. Yaani wewe ushanionaga mimi nimeposti sijui gari yangu, sijui nimeposti sijui nini, ushaniona?
Siwai.
Sasa sipendi. Yaani kuna vitu ambavyo fanya entertainment ibaki kuwa entertainment na nyumbani kubaki kuwa nyumbani. Umeona kama hivi baba watu anatukana na maskini hajui huko anaitwa kibabu anaitwa nini. Amejisikia anajisikia vibaya, ana translate, anasema ananitumia bibi ananiambia baby so mimi I'm so old. Namwambia no you are not old. Why am I still with you? You are not old. Forget about the world, it's me and you. Yeah.
Lakini hii hapa haijakuletea shida labda kwa watu wako karibu, familia, labda ukweni?
Babangu anamjua na mamangu ni mume wangu.
We.
Mume wangu.
Sasa baba au mama hajakuuliza mtandaoni imekuwaje huko?
Babangu na mamangu mimi labda uambie Biblia inasemaje, hawana hizo mambo. Na hata wakiwa nao wameshazoea, they know. Mimi wananijua ni entrepreneur. Mimi nyumbani kwetu tuko kwenye very, niseme ni familia na msimamo, lakini nakuachia ufanye mambo yako. As long as sijapiga picha za uchi, mimi I can do whatever I want. As long as sijatukana mtu, mimi familia yangu inaniambia nifanye ninavyofanya. Hata nikimpeleka baba wa miaka 100, babangu yeye anachohitaji ni as long as anajiheshimu, baba ambaye ananipenda, atanitunza. Nikimpeleka kibenteni na miaka 10, sawa, as long as miaka 10 haiwezi kuruhusu. Miaka 18 sawa, naruhusu. As long as mtu ni kwamba anajiheshimu, anajipenda, ananipenda mimi, ana future na maisha. Mimi babangu kinachomkasirisha ni umletee mwanaume wa ovyo nyumbani, kwa sababu anajua disadvantage. Mimi najua shangazi zangu aliolewa na wakaka ambao hujifanya eti kutafuta maisha kuvumiliana. Sasa hivi wanakufa maskini, wamechoka kwa sababu ya kuvumilia mapenzi. Mimi hapana, kwa kweli siwezi kufa maskini.
Hauwezi kufa maskini.
Na
Kumekuwa na design tofauti. Kuna baadhi ya wanawake wa siku hizi wengi wanaamini ya kwamba wanaume sahihi kudate nao ni wale wadogo wadogo, na wengine wanasema kwamba wanaume sahihi kudate nao ni wale watu wazima. Nimekuuliza hivi kwa sababu nimeona comment ya Wolper, alicomment na ukaipini kwenye ile posti ya Juma Lokole, I think sio post yako, akajaribu kukutia moyo kwa kudate na yule ambaye wao wanasema babu.
ni ya kwangu.
Kwa hiyo ni watu ambao labda mnalala katika mstari ambao upo sawa?
Hapana. Wolper mimi sijuagi kuhusu maisha ya Wolper to be honest, lakini mi Wolper nampenda tu yeye kama yeye, ila hakuniambia vile. Ni dada wengi. Mnajua nyewe Wolper ni kusema mimi sijawahi kukaga naye karibu ile, ila ni dada ambaye anajielewa, ana upendo. Kwa hiyo sio video moja tu aisha kunia hivyo. Kwa hiyo alisema hivyo kwa sababu ana care about me na anajua kwamba anaweza nikajisikia vibaya. Si unajua na kuwa naanza kujulikana. Kwa hiyo anaona kama alisema vile kunitia moyo kibusara kama dada, amesema vile kama dada. Lakini kuhusu maisha mimi ya Wolper sijawahi kukutana naye ile live, kuishi naye sijawahi. Though tuna mpango wa kufanya project hivi, aliniambia tutafanya naye project, ila kuhusu maisha yake siyajui tu.
Juma Lokole alifurahi.
Of course hii taarifa ni ya watu ambao ni wambea. Ni wambea kama nyie Nyundo TV ni wambea. Kwa hiyo hivyo lazima watu watake kunini nini taarifa mbaya siku zote zinalipa sasa hivi Yeah. Kwa hata sasa hivi hapa nikisema mimi nimebadilisha jinsia, mimi sikuaga mwanamke, mzungu amenibadilisha, watu wataamini na itasambaa. Au wewe hutaniamini kama nikwambia mimi nikuaga mwanaume nimebadilishwa na mzungu jinsi.
Naamini kwa sababu tutaniambia.
Yes. Na hivyo basi kama ndio hivyo, mimi nikuaga mwanaume, mzungu kanibadilisha jinsia.
Ndio maana watu wanasema wanafanya hivyo.
Ndio wanavyotaka sasa, ndio story wanazotaka kuzisikia. Ndio hizo. Nilikuwaga mwanaume, mwanaume akanibadilisha, mzungu akanibadilisha jinsia kama mnavyoona sasa hivi mashallah, surgery kama zote, kama milioni 200 imetumika kutengeneza kunikuta hivi. Unaona hata kuna sura ya kiume hapa hakuna.
Lakini Strong Icome sasa hivi naona kama nyota inang'aa hivi, madili kila kukicha, matangazo nini, mganga wako fundi.
Wewe naye mbea.
Sasa naona Insta una post Instagram.
Sasa ndio hivyo unajitahidi, una post, namshukuru Mungu, ila nasali mganga. Mganga siamini mganga. Mimi siamini hata uchawi. Mimi naamini kuna Mungu, kuna nguvu za Mungu basi.
Kwamba hujawahi kwenda kwa mganga Kuboost nyota.
Kufanya nini? Namwamini Mungu peke yake.
Mimi namwamini Mungu peke yake. Yaani nikisema Mungu peke yake, hata ile kwenye kusali ile watu wa Kristo wenzangu wanasaligi Yesu Yesu, mimi simtajagi Yesu kwenye sala, namtajaga Mungu. Namtaja Mungu majina yote, namtaja Allah, Yehova, Hire, Shama, hivyo namtajaga Mungu nikiwa nasali. Kwa hiyo ukitaka sala zako zijibiwe haraka, mtaje Mungu. Sitaje hata Yesu, simtaje mtu yoyote, taja Mungu. Mimi namwamini Mungu peke yake. Uje na uchawi wako, wewe kwako amekushinda utayaweza yangu.
Hata kwa mganga kumpulizia babu yule.
Mwanadamu mwenzangu mimi hawezi kunitibu. Kwanza mimi mwenyewe unavyoniona hapa mimi, uliza hata majirani, mimi ni mtu fulani hata nasema hai, sitaki mazoea. Sitaki, yani siamini kukaa karibu na mwanadamu atakuangamiza. Labda ukikaa naye kikazi, ila ile karibu sana na watu, sijui kuamini watu, mimi siamini mtu kama ananisaidia. Mimi naamini Mungu atanishauri, nikiamka asubuhi nitapata idea hii, nikiamka ninamkumbuka na yeye ananikumbuka. Kwa hiyo kama wewe ndugu yangu humkumbuki Mungu, then hutakumbukwa na Mungu. Kwa hiyo mkumbuke Mungu kwanza na yeye atakukumbuka. Kila siku kon kon kon.
Hujawahi siku moja kumpulizia babu yule ninachotaka nipate?
Hapana. Unajua hata kwenye biashara huaga nasema leo nimeenda kusuka. Nataka kusema kwamba hata kwenye biashara tricky ni kuwa kwenye mahusiano yote, kwenye chochote kile, kuwa better, kuwa vizuri. Yani msikilize yule mwenza wako na kuwa vizuri kuliko kule alikotoka. Yani yale mapungufu kwenye date, maana ya date ni mnaenda mnaongea, unasikiliza mapungufu ya kwa sababu gani ameachana na ex wake. Msikilize kwa kutokumjudge. Yale unayoyasikia and then utaishi vizuri. Yani ukitaka kuwini mwanaume yoyote au mwanamke yoyote au relationship yoyote, msikilize yule mwanaume au mwanamke kwa ex wake alikosa nini, alafu iongezee, utaona.
Sana, na naomba comment yako kwa penzi la Zailisa na Haji Sunday Manara. Hapo sasa hivi wapo haiboni huko wanakula raha. Maneno yamekuwa ni mengi, watu wanamsema Zailisa kwa maana kwamba hajawahi kwenda maeneo yale. Wewe huo ukiangalia lile penzi jinsi linavyoenda na maneno ya watu, wewe na kitu gani ambacho kinakuingia?
Umeiona faida sasa kudate wa baba? Kama hiyo ni faida. Zailisa na enjoy. Mimi jamani, kama hata muongee, hata mfanyeje. Mimi babangu wa kwanza ndo alikuwa wa kwanza mimi kwenda nini kwenda Dubai kipindi hicho 2013, Instagram bado haijachafi chafi. Zile picha zilipotega, sijui ni mtu kaloga hata sijui. I don't believe ni uchawi but hivyo. Mimi mwanaume wangu wa kwanza ndo alinipandishaga ndege. Ni baba, sio mwanaume. Mimi hivi vikaka nyewe nini?
Babu wako wa kwanza.
Yes, ma gentleman wenyewe ma gentleman eh.
Sisi sio ma gentleman.
Nyie ni bado jifunzeni kidogo kuoga and then mtakuja. Yes.
Kwa niaba ya vijana jamani, sio mimi ndio nijifunze kuoga.
Wote mtajifunza, hata wewe pia mjifunze kuoga vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi namwambia Zailisa, baba mama tindinya hapo hapo shikilia. Kwanza ni kutrend huko huko ndio uchukue ma promotion ndio kila kitu. Wewe wa baba Manara, wa baba wakipenda wanakupenda kweli. Manara yule naye, kwani Manara ana miaka mingapi? Amefikisha 70.
Hajafika.
Mbona anaonekana mtu mzima sana?
Hajafika. Manara kama nimemkadiria sana kwenye 45 pengine. No. 45 kwenye 50, azidi 50.
Hapo sawa. Juzi nimeona mama yake, kwa hiyo nikashangaa mbona mama yake mdogo sana. Nilijua baba ex nani. Okay, basi labda itakuwa kwa sababu ya ngozi ile ila. So mimi nasema kwamba kuhusu Zailisa na Manara faida ya kudate mbaba ni hiyo. Kuhusu nani alikuwa na date, acha wanaobemenda watoto.
Nani alikuwa na date?
Nani yule alikuwa na date nini mbaba mwingine? Tesi yule. Yeah, umeona amefunguliwa mpaka na sehemu. Faida ya kudeti mbaba ni hiyo. Deti mbaba ufanikiwe. Amen.
Sasa unawaambiaje wale watu ambao wanaamini kwamba da huyu mdada kama kapotea hivi, ina maana mbabu huyu kweli ndio kuingia naye kwenye mahusiano, atamwangaliaje? Haters. What I mean.
Nawapenda haters, mnanikuza. Nataka niwaambie kwamba hatuachani na mbabu, sio leo wala kesho. Afu nafurahia sana maisha yangu. Yaani babu kanitoa mbali sana, kanitoa katika uvuli wa mauti. Kwa hiyo nampenda sana babu yangu. Hata sasa hivi nikimwaza namkuja nimpigie simu. Naweza kumpigia simu?
Mpigie, mpigie. Wewe.
Umbea wewe. Umbea, umbea.
Simu naita.
Babe.
Yes, honey.
They come to interview me about you.
About me?
Yeah, about why am I dating old guys and stuff, but you are on the mic. You just
Am I on the microphone?
Yes, you are on the microphone.
Okay, good.
Yeah, so they told me to call you.
Ah, yeah, sawa.
Yeah, I love you.
I love you too, honey.
Haya, poa, bye bye.
Have a good interview.
Haya, poa.
Salamia, Paula.
Haya.
Wana ujumbe umefika kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba ni kweli, hatimaye imekuwa kweli. Hongera by the way.
It's okay.
Ujumbe umewafikia. Na itabidi tuipeleke kama ilivyo.
Mkiedit na kuja kuvunja kamera. Lazima wajue what is going on. Kupendwa raha nyie. Yaani wote waliokomenti vibaya kwenye ile page hawajawahi kupendwa na mbaba. Ukipendwa na mbaba ni raha jamani. Hivi unanielewa? Ukipendwa na mbaba ni raha, una glow. Mimi ukiona picha zangu kabla sijaanza kudate wa baba nilikuwa nimechakaa. Nimechakaa kwa sababu gani? Show kubwa, matumizi madogo. Kwa baba show ndogo, matumizi makubwa. I'm telling you the truth. Yaani mimi tokea nimeanza kudate wa baba kwa kweli maisha yangu yamebadilika. Namshukuru Mungu, nimebadilika kiakili. Mimi babangu ndo anayeniforce tuende kanisani. Mimi babangu ndo anayeniforce nifungue mabiashara, niendelee kukuza career yangu. Kwa hiyo ningekuwa na date likaka hapa ningekuwa ninaona wivu mbavu ujinga ujinga. Kudeti wa baba una ni raha. Please dating wa baba. Na waombeni. Mnapopoteza muda na hawa kaka, utatumika, utatumika, utatumika. Date baba wako mmoja, tulia naye, imeisha hiyo. As long as awe na nguvu za kiume. Asanteni.
Yes, bwana, ni mazungumzo na Strongicome. Amejaribu kuyajibu mengi ambayo wewe ulikuwa unajiuliza. Kuna baadhi ya watu wajaribu kuona zile picture ambazo zimesambaa ya kusema kwamba yeye na yule ambao wao wanasema ni mbabu, yeye anasema ni mume wake, ni mume wa halali, wameoana. Amempigia simu hapa tumezungumza, lakini kubwa zaidi wale wote ambao walikuwa na maswali juu yake bila shaka wameyapata. Huyo ni mume wake. Anampenda kweli kweli.
Na mume wangu wa ndoa, mume wa ndoa ambaye mume wa ndoa baba na mama wanamjua.
Nikwambie
Kwa hiyo naombeni mniache. Yaani niacheni na DM zikatike. Lakini za biashara jamani.
Huenda kwa watu ukawa wanajiuliza kwamba kweli una date na mtu ambaye amekuzidi umri, no matter yuko mbali, lakini tuzungumze kiuhalisia. Ni kweli kwamba yeye yuko mbali, huko nyuma hamna yote ambaye anasaidia kazi?
Kwa nini yeye anaisaidia kazi?
Yuko mbali, wewe ni binadamu.
Yuko mbali lakini amesafiri for short time. Yeah, hayuko mbali kihivyo. Yaani anaenda tu amerudi, anaenda anarudi basi. Yeah, anasafiri mara mbili, mara tatu basi. Kwa hiyo mara tatu ndugu yangu naweza nikakata miaka bila kugusa. Nakwambia ukweli mimi naweza nikakaa mwaka sijaguswa na mwanaume.
Nilisikia daktari mmoja anasema kwamba binadamu yote ambaye alishawahi kufanya lazima awe anafanya. Sio kwa urefu wa mwaka. Asipofanya kuna namna fulani anafanya ili apate kuridhika.
Mazoezi, kuwa busy na maisha yako. My dear, umerudi hapo umechoka, umetoka Kariakoo, nimezunguka huko, nimepambana, nimeenda gym, nimerudi. Na msichana wako ukiona hana kazi, ukiona lisichana lako halina kazi, limekaa tu limebweteka, linakaa ndani, wasichana siku hizi wanavuta bangi. Limekaa tu limebweteka ndani, ujue huyo ndo ambaye analeta mwanamume nyumbani au anaenda kufanywa na wanaume huko nje. Kama wewe ni mbaba unaangalia hii video, hakikisha mwanamke wako anafanya kazi na anakuwa busy. Yaani mimi nimetoka hapa nyumbani saa hii saa 2, nimerudi saa 11, nimeingia gym, nimefika hapa nyumbani saa 3. Hem, niambie. Yaani cha kwanza kwanza nitafikiria kwanza ni nile, mimi napenda kujipikia. Ni siku nyingine mkija nitawapikia chakula. Napika vizuri sana. Mimi napenda nile, nikishamaliza kula nipike mwenyewe. Yaani hivyo napenda kuangalia movie kama unaona na wifi hapa, mimi kugusa gusa kwanza sipendi. Ndio maana hata nimekimbia vijana. Sasa unachosha.
Kwa kifupi babu yuko peke yake.
Babu yuko peke yake.
Watu wanakuona, huenda kwamba huyo mtu ambaye unamkana huenda kawa anakuona.
Hapana, hapana, wala yuko peke yake. Babu hana mtu, hana mpinzani.
Hana msaidizi.
Hana mpinzani. Ingekuwa mdogo mdogo ndo wadada 2000 ndo wana hiyo shida. Yaani kama wewe ni mbaba afu unataka kuleta mdada ambaye anajielewa, date marika kama sisi. Mimi kuna kitu gani kipya? Nimeshageuzwa kila staili. Yaani nawashauri hata wakaka kama una wewe ni wewe, date mama. Wanakukuza.
Yaani wewe kama unaonekana wewe ukipigwa sop sop na mama au unataka na wewe kidogo unamreplace baba na fanya kazi.